Fitness Showtime. Mtazamaji wa UKC TV, karibu tena katika kipindi chetu cha Live Fitness Showtime kwa mara nyingine tena, siku nyingine tena, kuelekea pambano la Night of the Champions, usiku wa mabingwa, pambano ambalo litakalofanyika tarehe 26 Ubungo Plaza ndani ya mwezi huu. Ebane, pambano ambalo ni kali sana. Tunaposema Night of the Champions tunamaanisha kwamba usiku wa mabingwa ni siku ambayo ni siku ambayo ni siku ya Boxing Day dunia nzima. Vile vile ni siku ambayo ni pambano ambalo linahusisha mabingwa wote wa hapa nyumbani Tanzania watakaocheza na mabingwa wengine kutoka nchi mbalimbali za hapa Afrika. Mfano kama bondia wetu Twaha Kiduku atakayecheza na bondia kutoka nchini Uganda. Vile vile kuna mabondia wengi sana watakaocheza mapambano ya utangulizi. Moja wapo pambano kali sana itakalochezwa hapa nyumbani Tanzania katika mabondia wetu wa hapa nyumbani Tanzania, uzito wa Super Bantam, au sio?
Superfly, Superfly.
Superfly.
Yeah.
Ngapi kilo?
Kilo 51, 52.
Emane, umesikia hapa nipo na champion ALLY NGWANDO, champion wa PST kama unavyoona, na huu ndio ubingwa wake, na safari hii atakayeenda kuonyeshana naye ubabe, yani kumaliza ubishi kati yake na Khalid Karama, au sio?
Ndio.
Khalid Karama kutoka gym gani kule?
Anatokea Magomeni.
Vizuri, kaskazi. Bana, ALLY NGWANDO nadhani anafahamika na kazi zake zinaeleweka. Ni bondia ambaye anacheza vizuri sana, ana rekodi yake nzuri sana katika mabondia wa hapa nyumbani Tanzania. Nadhani mnampata ALLY NGWANDO. Bana, ni mkazi wa Manzese pale. Atoki mbali sana, hapo hapa Manzese. Vile vile ni bondia ambaye ameshacheza mapambano mengi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Bana, vile vile ni bondia ambaye ana uhodari mzuri sana kwa kucheza ngumi zake vizuri. Ukikaa kuangalia lazima upate msisimko wa ladha nzuri ya ngumi nzuri. Bana, mambo vipi?
Shwari shwari kaka.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Hebu tuambie kuelekea pambano la usiku wa mabingwa tarehe 26 umejipanga vipi kucheza na Khalid Karama?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea kujipanga na nimejipanga vizuri kumkabili mpinzani wangu. Mpinzani wangu ni mzuri, lakini mimi ni mzuri zaidi. Na imani mashabiki zangu watafurahi, mimi ninampiga vizuri tu bondia.
Vizuri sana. Lakini yeye nimesikia katika moja ya interview alizozifanya anasema ALLY NGWANDO hana kitu. Kinachomkuza ALLY NGWANDO ni TV. ALLY NGWANDO ana maneno mengi. Yeye ndo anavyosema. Wewe unazungumziaje kuendana na kauli yake aliyoitoa katika mitandao ya kijamii?
Hata yeye ananikuza kwa sababu mara ya kwanza alikuwa anaomba support kwangu. Mimi nilishaenda hadi kwao na yeye alikuwa sio rafiki yangu. Tulikuwa kila mtu anacheza ngumi, lakini mimi nilikuwa simtambui. Waliniita marafiki zangu ambao ni wa jamaa zake mtaani, waliniita bwana, tuna mdogo wetu tunataka umpe support, na mimi nikaenda. Mimi sio mchoyo kwa sababu Mwenyezi Mungu kanipa kipaji hiki. Ya, kwa hiyo na mimi nikaenda kumpa chochote kitu, hata cha maneno nilimpa. Ya.
Vizuri sana. Vipi kuendana na boxing yetu kwa sasa jinsi unavyoiona na mabondia wetu hapa nyumbani Tanzania, una kipi cha kuzungumzia? Nini kirekebishwe katika kuifanya boxing yetu izidi kuwa nzuri zaidi na izidi kuleta maslahi zaidi kwa mabondia wa hapa nyumbani Tanzania?
Boxing ya sasa hivi kiasi inaendelea vizuri, ila mimi ningependa makampuni yaendelee, yazidi kujitokeza kwa sababu waliokuwepo mimi nahisi wachache sana. Yaani wachache sana. Wanatakiwa makampuni yaje kuwekeza kwamba wasapoti mabondia, na imani mimi na tuna imani mabondia tutaipeperusha bendera ya Tanzania vizuri tu.
Vizuri sana. Bana, huyu ni champion ALLY NGWANDO. Safari hii tumeweza kufanya naye interview katika maduka yetu hapa ya Alpha Key Fitness Store, Kariakoo, mtaa wa Uhuru, jirani kabisa na China Plaza. Ameweza kutembelea hapa na ameweza kufanya mazoezi hapa na kuangalia vifaa bora zaidi vya mazoezi vinavyopatikana katika maduka yetu hapa, na namna gani, jinsi gani vitu vilivyo bora na kuendana na maandalizi yake anayojiandaa kuelekea pambano lake la usiku wa mabingwa. Sisi tumeamua kumpa zawadi itakayoweza kumfanya Kujiandaa vizuri katika maandalizi yake kuelekea pambano la usiku wa mabingwa. Lakini bado tunapiga naye stone mbili tatu, namna gani kufukua zaidi aweze kufunguka zaidi. Bana, hebu tuambie huyu Khalid Karama, siku hiyo tarehe 26 unashinda kweli?
Mimi yani sijui nisemaje, kwa sababu nina hamu na shauku, kwa sababu washabiki zangu hawajaniona tangia mechi ya Morogoro kule. Ilikuwa mwezi wa 3 sijui wa 4. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilijichimbia, nilikuwa nafanya mazoezi na nimejiandaa vizuri. Mimi ninachotaka bondia aje, tuje tucheze mchezo mzuri. Sitaki tushikane, sitaki tukimbiane. Yaani mimi nataka mtu aone inapigwa jabu, inapigwa right, inapigwa mbakati, inapigwa left hook, yani kila kitu aone ndani ya boxing wa mashabiki.
Vizuri sana. Vipi nani na kuendana na huyo bondia unayecheza naye? Kama unavyosema kwamba unapiga jab, unapiga right, lakini naye mwenyewe anapiga kama vile wewe unavyopiga. Usitegemee kwamba unapiga wewe peke yako.
Nimesema ni bondia mzuri, mimi siwezi nikamdharau bondia, ni bondia mzuri, ila mimi ni mzuri zaidi. Yaani kuna bora afu kuna bora zaidi. Kwa sababu hata pale ukiangalia kwenye rekodi, mimi nina nyota 2, yeye ana moja, ana moja na nusu. Mimi nipo juu yake, yeye yupo chini yake. Kwa hiyo anataka kuvuka level ambazo nilizovuka mimi. Kwa hiyo mimi nataka ajiandae, tuje tuoneshe mchezo mzuri siku hiyo.
Vipi, pambano hili ni la ubingwa wa kutetea mkanda wako au ni pambano la vipi yani?
Hili pambano ni la kawaida tu, sio la kutetea ubingwa. Ila kama anautaka aongee na promoter aje kuuchukua huo kama anautaka. Ya.
Vipi, unaonaje katika mabondia wa uzito wako hapa nyumbani, ni nani ambaye unaona kwamba unahitaji kwamba ukicheza naye huyu atakupa challenge nzuri zaidi?
Mimi kwa sasa ALLY NGWANDO, yani changamoto za nyumbani sizitaki. Mimi nataka changamoto kutoka nje. Nina uwezo mkubwa niletee mabondia kutoka South Africa, Kenya, Uganda, yani Afrika yetu hii, ili mradi tuipeperushe bendera. Mimi nina imani nina uwezo mkubwa wa kuipeperusha bendera ya Tanzania.
Nzuri sana. Ya, ebane, hayo ni machache tuliongea naye bondia ALLY NGWANDO kama unavyomsikia, kama anavyojieleza. Ebane, sisi katika maduka yetu hapa ya Alpha Key Fitness Store ametembelea hapa, tumeweza kufanya naye mazoezi pamoja hapa na ameona vifaa vizuri vinavyopatikana hapa kwa ajili ya mazoezi. Ebane, hakikisha kama unahitaji vifaa vyote vya mazoezi vya mchezo wa boxing, kuanzia ring boot, umeona, padi na kila kitu kinachohitajika kwa ajili ya mazoezi ya kumweka mtu fiti. Mashine zote za mazoezi zinapatikana hapa katika maduka yetu ya Alpha Key Fitness Store. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, emane, kuendana na jitihada za mabondia katika kufanya na kuhakikisha kabisa wanafanya kitu kilicho bora zaidi kwa ajili ya maslahi ya mchezo wa ngumi. Kuna tatizo moja. Mabondia wengi wanafanya mazoezi bila kutumia kifaa hiki. Hiki kifaa kinaitwa head guard. Hii head guard kazi yake kumfanya bondia asiumie anapokuwa anafanya mazoezi ya mchezo wa boxing. Sasa mabondia wengi wanafanya mazoezi ya kucheza sparring, wanaumia wakati wakiwa wanafanya mazoezi ya kucheza sparring bila kuzingatia, kwa sababu ya kukosa kifaa hiki cha head guard. Kwa maana hiyo kazi ya hii head guard inakufanya usiumie mazoezini. Unapokuwa hauumii mazoezini unakuwa fiti. Na unapokuwa fiti kujiandaa kwa ajili ya fight yako. Unapofika siku ya mechi unakuwa fiti kwa ajili ya mechi. Hata kama ukiumia kwenye mechi unakuwa tayari ushajenga uvumilivu kuendana na sparring nzuri na kali ulizozifanya wakati ukiwa unajiandaa. Lakini ukifanya sparring nzuri na kali ukiwa unajiandaa, bila kuwa na hii unakuwa unaumia. Kwa unapokuwa unaumia siku ya mechi ukija kufika pale unafika ulingoni ukiwa tayari una majeraha. Alafu unaenda kupata majeraha mengine wakati wa kucheza mechi. Da, inakuwa ni mtihani sana kwa mabondia wetu hapa nyumbani Tanzania. Unakuta mapambano yao hawachezi vizuri kwa sababu wanakuwa wako fiti, wanafika ulingoni wakiwa tayari wameumia.
Bana, ALLY NGWANDO ametutembelea hapa katika maduka yetu Alfaqih Fitness Store. Tumeweza kufanya interview naye nzuri sana kuelekea pambano lake la usiku wa mabingwa, Night of the Champions, tarehe 26, pambano ambalo litakalofanyika Ubungo Plaza, atakayocheza na bondia anaitwa Khalid Karama. Tumeamua kumpa zawadi hii ya head guard kama kifaa kitakachomsaidia katika maandalizi yake ya pambano la usiku wa mabingwa. ALLY NGWANDO, shika hapa. Asante sana.
Asante, asanteni sana.
Bana, tunakupa hii, tunakukabidhi kwa ajili ya maandalizi yako, na ufanye vizuri na pambano lako ushinde, na hatimaye ufanye vizuri zaidi, au sio bana?
Da, mimi napenda kumshukuru, nashukuru sana Alfaqih kwa zawadi hii, na sitowaangusha, nitawafanyia kazi vizuri tu. Na mabondia kama tunahitaji vifaa tuje hapa Alfaqih, vifaa vipo vya kutosha, yani vipo vingi sana nimeviona hapa. Vingine yani sijui nisemaje. Vipo vingi mabondia, tuje hapa tuje kuchukua vifaa vya kujiandalia kwa ajili ya mechi zetu.
Asante sana. Ya, hayo ni machache tulikuwa nayo katika siku hii ya leo ndani ya maduka yetu Alfaqih Fitness Store. Karibu sana Kariakoo, mtaa wa Uhuru, jirani kabisa na China Plaza. Sina mengi ya kukwambia. Bana, ALLY NGWANDO, naamini kabisa pambano ya tarehe 26 ushindi upo, au sio?
Ya, ushindi upo.
Mapema tu.
Vizuri sana.
Asante sana. Bana, usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Like, comment, bila kusahau kushare ili twende wote sawa kuweza kupata kitu kilicho bora zaidi kupitia maslahi ya mchezo wa ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania. Asante sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.